Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania TAEC Profesa Najat Kassim Mohamed ameitaka management ya TAEC pamoja na wafanyakazi kumpa ushirikiano katika kutekeleza majukumu ya kuongoza taasisi hiyo yenye dhamana ya kusimamia na kudhibiti matumizi salama ya mionzi nchini sambamba na kuendeleza teknolojia ya nyuklia. Profesa Najat amesema hayo wakati akikabidhiwa ofisi rasmi na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa TAEC Profesa Lazaro Busagala, ambapo makabidhiano hayo yamefanyika mbele ya management ya TAEC makao makuu eneo la Kikombo jijini Dodoma.
Kwanza, hakuna mtu anayeweza kufanya kazi mtu mmoja peke yake pahala popote. Kwa unapokuwa kiongozi lazima uwe na wasaidizi, lazima uwe na washauri, na naahidi kwamba nitakubali kushauriwa kwa sababu najua kwamba hakuna mtu anayeweza kufanya kazi peke yake na hakuna mtu ambaye anajua kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri kwamba tukashauriana, tukashirikiana kama mlivyoshauriwa na Profesa Busagara, kama mlivyompa yeye ushirikiano, na mimi natumai kwamba mtanipa ushirikiano ili tufanye kazi hizi za taifa. Hizi kazi si za mtu binafsi, ni kwa ajili ya Tanzania yetu kuisogeza mbele. Kwa hiyo ushirikiano utahitajika.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TAEC aliyemaliza muda wake Profesa Lazaro Busagala amemtakia kazi njema mkurugenzi mkuu Profesa Najat na kuwasihi wafanyakazi wa TAEC kushirikiana katika kuhakikisha gurudumu la maendeleo linasonga mbele.
Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuruni kwa kufanya kazi pamoja nami kwa ukaribu sana. Kwa muda wa miaka 6 plus tumefanya kazi kwa ukaribu sana, wengi wenu. Timu hii unayoiona ilinipa ushirikiano wa kufanya kazi hizo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tulitoka kutokuwa kabisa na maabara za kanda, kutokuwa kabisa, yani kulikuwa na zero maabara za kanda. Sasa ukiweka na Zanzibar tunazo 5. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu. Lakini wewe ni mzazi wa hicho kitu kwa sababu huo mpango mkakati ulikuwa mwenyekiti, wewe ndio uliuidhinisha. Kwa hiyo leo ninapokabidhi ofisi, seremoni ya kukabidhi, ninayo hakika kabisa kwamba yale tuliyokuwa tunatekeleza mzazi amekuja.
Akizungumza kwa niaba ya wafanyakazi wote wa TAEC, mkurugenzi wa kitengo cha udhibiti wa mionzi Dr. Justin Ngaile amemkaribisha mkurugenzi mkuu wa TAEC Profesa Najat Kassim Mohamed na kumwahidi ushirikiano, huku akimshukuru mkurugenzi mkuu wa TAEC aliyemaliza muda wake Profesa Lazaro Busagala kwa utumishi wake ndani ya taasisi hiyo.
Tumejifunza mengi toka kwake, ametuongoza na tumefanya kazi kwa kadri ya uwezo wetu na kutekeleza majukumu ya tume kama alivyoweza kuyawasilisha. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hilo. Pende tu kushukuru mkurugenzi mkuu na kukaribisha mkurugenzi mkuu mpya katika utekelezaji wa majukumu kama alivyowasilisha mkurugenzi mkuu ambaye amaliza muda wake.